Ndani ya Mungu. Uhai wangu umefichwa na Kristo ndani ya Mungu, wala siogopi kamwe, nikiwa na Yesu niko salama. Siogopi kamwe, nikiwa na Yesu niko salama. Bwana amenizingira na upendo usiokoma. Bwana amenizingira na upendo usiobadilika. Uzima wa milele ni sehemu yangu, uzima wa milele ni sehemu yangu mie.
Ni nani awezaye kunitenga na upendo wa Kristo? Je, ni kitu gani kiwezacho kunitenga na upendo wa Kristo?
Je, ni shida?
Hapana, haiwezi kamwe.
Mateso au dhiki?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata magonjwa?
Hapana, haiwezi kamwe.
Je, ni kifo?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata nikataliwe?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata wanichukie?
Hapana, haiwezi kamwe.
Mamlaka ya dunia?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata malaika?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata njaa na uchi?
Hapana, haiwezi kamwe.
Hata nikose nyumba?
Hapana, haiwezi kamwe.
Kwa mambo yote mimi ni mshindi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sisi ni washindi juu ya washindi. Yeah. Yesu anasema, nami ninawapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala kuna mtu atakayewapokonya kutoka mikono yangu. Yesu amenificha. Hey. Tena anasema, Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, na kuna wezaye kuwapokonya kutoka mikononi mwake. Hey. Mimi na Baba yangu tu moja. Mimi na Baba yangu tu moja. Yeah.
Nani awezaye kunitenga na upendo wa Kristo?
Kitu gani hicho?
Je, ni kitu gani kiwezacho kunitenga na upendo wa Kristo?
Ayo, ni nani?
Ni nani awezaye kunitenga na upendo wa Kristo?
Ni kitu gani?
Je, ni kitu gani kiwezacho kunitenga na upendo wa Kristo?
Utajiri ama umasikini?
Hapana, haiwezi kamwe. Ni mauti ama ni uchi? Hapana, haiwezi kamwe.
Yaliyo juu ama chini?
Hapana, haiwezi kamwe. Hata nikipita katikati ya shida, Hapana, haiwezi kamwe.
Hata nikikosa watoto?
Hapana, haiwezi kamwe. Nikikosa mavazi, Hapana, haiwezi kamwe.
Yaliyopo na yatakayokuja?
Hapana, haiwezi kamwe. Hata niitwe yatima, Hapana, haiwezi kamwe. Ama niitwe mjane, Hapana, haiwezi kamwe.
Hata wenye Tenganisha na upendo wa Bwana.